Yes, bana, kwenye red carpet ya PMBet giveaway party tunaye Rayvanny. As you can see, red carpet upoaji umezingatiwa, black everything. My brother, mambo vipi?
Unyama inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Okay, sawa. Hivi Rayvanny huwa akisikia kwamba naenda sehemu fulani kwenye party kuna red carpet, huwa unazingatia sana mavazi. Huwa inakupa pressure labda?
Ah, no, mimi I'm just living my normal life. Navaa kawaida tu. As long as I'm comfortable, ko nakuwa niko sawa. Na sasa hivi tena niko nyumbani next level, so yeah. Ndio nimekula zangu sendo tu, sina habari.
Imagine hivi ni nyumbani.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa, tupo nyumbani kwa ajili ya kuparty kuhusiana na PMBet Challenge. Au ni moja ya watu ambao wamehusika vizuri sana tangu inaanza. Niambie leo bit kuhusiana na hii.
Kwanza ni kitu kizuri sana. Mimi nikiwa kama balozi wa Playmaster. Leo tulikuwa tunafanya dance challenge ya Playmaster. Unajua kuacha tu watu kucheza michezo ya kubashiri licha kwamba watu wanapata pesa, lakini sometimes watu wanatakiwa wa have fun, au sio bana? So tukafikiria kitu gani kingine ambacho tunaweza tukafanya watu wa enjoy. Tukasema okay, kuna watu wanaweza wakacheza. Unajua kucheza mtu ana refresh mind, unatoa stress. Kwa licha ya kwamba unacheza, lakini sometimes tunatakiwa tu enjoy. Kwa tukaweka dance challenge ambayo mshindi anashinda milioni 1.5 lakini, na kuna mwingine anashinda milioni 3. Kwa nafikiri tutakapokuwa tunatangaza washindi utaona, kwa sababu bado uko hapa. Kwa tukasema tuandae party ndogo ambayo ni ya invitees only, ya watu wachache tu ambao wamealikwa. Umeona kuna TikTokers wamekuja, watu kwenye mitandao ambao kila siku ndo wanafanya hizi challenge za TikTok, au sio bana? Ndo ambao unaona wengi wamekuja hapa. So it's a private stuff, lakini ni kwa watu wanaocheza Playmaster. So ni kitu fanya cha kufanya watu wawe comfortable, enjoy. Yeah.
Sawa, ni changes gani Rayvanny amezipata since awe brand ambassador wa PMBet Playmaster?
Ni nyingi, ni nyingi maokoto. Yeah.
Okay. Kibunda lazima kihusike.
Of course. Yeah.
By the way, hongera, nimeona umeachia video masaa kadhaa tu nyuma hapo, bonge moja la video, lakini pia Flowers 3 ni EP moja kali sana. Mapenzi yamehusika mwanzo mwisho. Mapenzi yana asilimia kubwa sana kwa Rayvanny.
Yeah. Yeah, sana, kwa sababu si wote hapa duniani tunaishi unafikiri nini? Ni mapenzi. Soma we. Ukimaliza kusoma unafikiri nini kinafuata? Unaoa. Kafanye kachimbe mitaro, kafanyaje, mwisho wa siku mwanamke. Tafuta kibunda kwenye vumbi, baadaye ukaenjoy na mwanamke. So maisha ni mapenzi. Yeah.
Tazama pia video yako, lakini pia nimesoma baadhi ya comments. Kuna mtu mmoja alicomment na kusema kuwa huyu video vixen mbona kama anafanana na Hamisa. Wakati video inaandaliwa, Rayvanny alifikiria hilo labda?
No, alafu huwezi amini, mimi nimekutana na Vixen location tu. Yeah, hata nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo director aliandaa kila kitu. Kuna mtu nitaka kushoot naye lakini sio akapata changamoto gani. Kwa hiyo ikabidi tushoot na yule aliyokuwepo. Yeah.
Rayvanny, kwa Tanzania wewe ndo msanii ambaye ulipata tuzo ya BET. Hongera kwa sababu bado hiyo nafasi haijavunjwa na mtu yoyote na vitu kama hivyo. Zilifanyika tuzo za BET, tuliona wasanii kutoka Nigeria walikuwepo kule. Kwa Tanzania tulikuwa hatuna, au East Africa naweza nikasema hivyo. Ni wapi tunafeli?
Hakuna tunapofeli. Tuzo au kufanya vitu vikubwa ni bidii ya mtu binafsi. Kwa hiyo ukiona hujafika, hujafanya, fanya kazi, itafika time utafanya. Ndio maana kuna mtu mmoja nilimsikia anasemaje, ukitakiwa utaitwa. Kama hujatakiwa huitwi. Kwa hiyo swala sio kwamba unafeli wapi. Industry au mziki una kitu kimoja watu hawajuagi. Tuko red carpet lakini tutafanya niongee sana. Watu hawajuagi kwamba industry ya mziki, unapoambiwa music industry, ina nchi, ina mipaka yake na ina sehemu yake. Kama wewe upo Tanzania hapa au hapa Dar es Salaam au wapi, unaimba mziki wako, unafanya show, unapata hela za show, nyumbani watu wanaishi, umefanikiwa kwenye mziki wako. Ukitaka utoke nje ya mipaka, sijui uende Kenya, uende sijui wapi, pia kuna hatua yake. Ukifika hiyo maana yake ukienda zako Kenya, ukirudi hapa unapata hela yako ya show, maisha yanaendelea, maana yake umefanyaje? Umefanikiwa kwenye level hiyo. Ukitaka level ya dunia nzima, kuna hatua zake. Fanya hizo video zao wanazotaka, nenda kwenye hizo interview zao, lipa hizo gharama za video zao, kwa sababu mtu anakuambia video dola 300,000, dola 150,000, milioni 400, 500, 600, video tu. Ndo huko international kusema wewe, ambako sasa soma siala. Je, kipato chako ndugu msanii kinakidhi? Usiseme tu Tanzania tunafeli wapi? Ona kina Burna Boy. Mzee Burna Boy kanunua saa mbili tu Rich Mill zile dola milioni, bilioni 2 milioni 300. Ukiambiwa utaambiwa watu waongo. Sasa ukiona kwamba umefika level hiyo, sema kweli nafeli wapi? Lakini ukiona ndio show zako unafanya milioni 20, 10, unaenda zako kijiji kinaimba hapo mjini Mtwara, si Bukoba wapi? Wewe mbona umefanikiwa? Usitake level ya international au si kwenda wapi tunafeli wapi? Kuna hatua zake pia za kufika hatua ya international. Kwa hiyo mimi sitaki kuwalaumu wasanii wa sio wa nyumbani au mtu anasema tunafeli wapi. Ndugu mwandishi wa habari, ukimwambia msanii anafeli wapi, wewe pia unafeli wapi? Kwani usimoji P Diddy?
Okay, sawa. Nimeona Insta story ya Diamond leo kitizani kama amewapiga mikwala wasanii kwamba kuanzia Julai wasitoe ngoma kwa sababu yeye ndo atakuwa anakaa pale trending na moja na vitu kama hivyo. Tumekaa masaa kadhaa, Rayvanny akaachia video. Ni kwamba unaogopa ile kitu ambacho Diamond amekiandika na nini kwamba kuanzia Julai mpaka February yeye atakuwa ni yeye anakimbiza.
Hamna, hii ni ratiba tu ambazo zinapangwa na labels na ofisi. Ukiona mimi natoa video sio niliamka tu asubuhi nikatoa. Maana yake tulishuti, tukapanga tarehe, tukapanga muda. Sio kila kitu kiko planned. Lakini pia sio kwamba tuna challenge kauli ya Bwana Simba. Wala sitaki kuchallenge kitu cha mtu yoyote. Yeye kama anataka kukaa namba 1 on trending au anataka kufanya vitu vyake, anataka kufanyaje, sasa hizo ni plani za Bwana Simba ambazo mimi sihusiki kiongozi. Na kila mtu ni vizuri kujiwekea malengo yake. Kwa hiyo ukijiwekea malengo yako ni wewe. Mimi nikijiwekea malengo yangu ni mimi. Yeah, so
Sawa, mimi ni moja ya watu ambaye nakufuatilia sana actually na show zako ambazo umekuwa ukizifanya. Nakumbuka hivi karibuni kuna show ambayo ulienda kuifanya, ilibidi ukaifanya London, lakini pia kuna mambo yalitokea kidizani kama Gigi aliongea kwa upande wake, Zari the Boss Lady aliongea kwa upande wake, hatukusikia wewe. What happened London, show ikashindwa kufanyika?
show sio kwamba haikufanyika. Ile ilikuwa ni meet and greet. Ukiwa meet and greet, maana yake watu wanakutana, wanaonana, mna mingo na watu, ukijisikia kuimba utaimba. Ndio maana tulienda kwenye show ya kwanza ilikuwa London, ya pili ilikuwa Birmingham. Ukuona kuna clip tuko na kina Zari, kina nani, kina nani, uliona nimeimba? Kwa mimi niliattend kwenye show kwa sababu nililipwa. Normally unapoona chui yuko sehemu yoyote ujue kalipwa. Yes, kalipwa. Hela nyingi tu. Na mimi normally watu wanaelewa, utaratibu wetu tunaelewa. Kuna asilimia unatakiwa utoe kabla ya event. Kuna hela inabidi utoe unapoona Rayvanny yupo ndani ya ndege. Na kuna hela unabidi utoe kabla sijatoka hotelini. Kwa hiyo mimi ni vitu vyote ambavyo navifanya. Yaani huwezi kusema eti mimi niko hotelini naongea eti nakwambia nilipe hela yangu. Aha bro, mpaka nifike hotelini ujue umefanya nguvu kubwa sana. Kwa maana yake mimi mpaka nasafiri mpaka naenda London, dada yangu Lady Na alikuwa ashanilipa hela zangu. Umeona, na ni mtu ambaye naheshimiana naye sana, hawezi kuleta mambo ya miausho. Kwa nilipo hela zangu na niliattend kwenye show. Sitaki kujua kuhusu Zari au nini kilitokea katikati yao, sababu kila mtu ana agreement yake. Mimi nilienda, utaratibu wangu wote ulifuatwa bana, ndege zangu, tiketi yangu hapa business, nataka malipo yangu haya, ndafika siku hii utanipa. Yaani vyote vilikuwa kwenye utaratibu. Yeah.
Sawa, sasa hivi ndugu yangu unaendelea kunenepa, penzi la moto, tumerudi nyumbani.
Of course. Tushakonda sana. Acha tunenepe.
Uliregret au kuna chochote ambacho ulijutia kipindi ambacho ulikuwa kule na sasa hapo kwa bibi wako unaanza kuregret kwamba kwa nini nisingerudi mapema?
Hamna, mapenzi sitaki kuongelea sana, lakini naishi maisha mazuri na enjoy. Yeah.
Na nyimbo za mapenzi zitakuja sana.
Nyingi za mapenzi, maisha, kuachwa, kupati, mimi msanii.
Basi sawa Rayvanny, nikuache mwana ukaendelee ku have fun.
Yeah, bana, nashukuru sana. It's all about Playmaster PMTV. This is Rayvanny V, Vanny Boy Chui. Au sio bana? Tumemaliza.